Kakimbia. Haleluya. Simama hapa. Huyu ni Abel na huyu ni mtoto. Huyu si kijana mkubwa, eh? Si ndio? Kama miongoni mwa watoto wako kuna anayejipupulia, kati ya huyu na huyu ni yupi utamchapa? Eh? Nani jamani? Aha, kwa sababu ni nini? Ni mkubwa. Ila huyu huwezi kumchapa eti kwani umejinyea. Ni mtoto. Nimeeleweka? Nimeeleweka? Nataka tu nielewe sawa sawa. Sasa huyu mtoto akijijea hatuanze kumchapa, si umchome jikoni, si unambembeleza mtoto tena, unamuosha ili asije akaunguzwa na ndio mama mnavyofanya, na kumbembeleza sana, analia huku unambembeleza na unamfuta. Anaweza akajiarishia hata akakuarishia kifuani, akaarishia, umembeba hivi akakukojolea mama mkojo hayo, na bado ukambembeleza ukambadilisha. Yani ni mtoto. Watu wa Mungu, kama mama anavyoishi na mwanaye haoni shida, ndivyo kanisa linavyopaswa kuishi. Tupendane. Kama kuna mtu amegafilika, mrejeshe. Lakini waonye wale ambao mnafanya dhambi za makusudi mkijua mnachokifanya, ni waonye. Kuna saa nimekwambia huyu anafanyaje akijipupulia anafanyaje? Kwa sababu ni nani? Wewe kafanye tu, lakini mapigo yake yapo. Dhambi ina mshahara wake. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo unaweza ukafanya dhambi wewe, okay, tuseme huyu kajipupulia na huyu kajipupulia, lakini ukashangaa huyu aguswi, huyu akapigwa. Sio kwamba Mungu ana upendeleo, anajua haka ni katoto, akajielewi, kanaendelea kusaidiwa. Nilipookoka ile tu nimeokoka, kwa sababu tumeishi maeneo ambayo walikuwa wanapika ile, wanatengeneza ile pombe inaitwa dadi, inaitwa buzaa. Mwahi kuisikia hiyo eh? Kule kwetu ipo na mbege. Sasa na nimeokoka. Sasa unapita kule nyumbani, wanasema karibu. Mara ya kwanza nasema mimi naumwa, natumia dozi. Yaani kuna ile aibu ya kusema mimi nimeokoka. Kwa hiyo nasema mimi natumia nini? Dozi. Siku nyingine wameagiza imekuja hapo. Nafanyaje? Nikainywa. Na nimeongozwa sala ya toba. Nikatoka pale naumia, hivi imekuwaje? Unajua ni utoto tu. Kaambia Mungu nisamehe. Narudi huko ndani nalia tu, nimemkosea Mungu. Ile baadaye nikawa na ule ujasiri sasa wa kujitangaza mbele za watu, nimeokoka, situmii. Yesu asifiwe. Ila Mungu hakuniadhibu kwa sababu nilikuwa mtoto. Unajua maandiko yanasema hivi, Yesu ni kuhani mkuu anayeweza kuchukuliana na sisi, anaweza kuchukuliana na udhaifu wetu. Ni kuhani. Na Biblia inasema anachukuliana nasi, anachukuliana na madhaifu, mapungufu tulionayo. La sivyo tungeshakufa, maana tunamkosea sana. Kwa lazima turudi kwenye upendo wa kweli. Upendo wa kweli. Tupendane, tusaidiane, tujaliane, tuombeane. Leo hujamuona mwenzako kanisani, sasa kusema huyo atakuwa ameanguka, huyo ameshaanza, huyo anatangatanga, huyo sio kazi yako. Kuna mahali pengine anapita, ukifika wewe unaweza ukamuinua.
Yesu asifiwe. Okay, viongozi kwa mfano wa idara, sales na nini, tunaongoza watu. Wewe hujamuona au ni kwaya hujaona mtu ni kiongozi au ni mwanakwaya mwenzako au ni eneo la sifa au ni shemasi au ni mzee wa kanisa, kuna mtu hujamuona, inua simu yako, weka vocha, anza kutafuta. Sijakuona Dr. Mlai, sijakuona leo, sijakuona James leo, sijakuona. Yaani nimekuangalia bado, kuna shida gani? Mtu anajisikia kwamba nakumbukwa. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja, namueleza vile ambavyo watu wanampenda. Nikamwambia, akaniambia mbona kama unanipandisha kichwa? Kaambia hapana, huu ndio ukweli. Watu wanakusema, watu wanakuhitaji. Akaanza kusema kweli nitakuja, kweli naomba tu, kweli hapo sioni kanisa lingine, hili ndio kanisa. Lakini mtu ambaye ashasema mimi nitaenda kokote, lakini sasa anaanza kusikia kumbe napendwa, kumbe napendwa. Nimemsemesha tu. Hello. Yesu asifiwe. Kuna mtu amenielewa? Amenielewa vizuri? Hujamuona mtu, mpigie simu. Huwezi kujua anaumwa. Na kuna watu ambao akipata shida anajiona amebaki mwenyewe, hana mtu. Lakini ile tu kwamba anapigiwa simu, anafikiwa, mpendwa unaendeleaje? Nimeona mimi, ngoja niwaambie, mimi hapa nimesimama kwa ajili ya upendo wa anaitwa Mchungaji Julita. Nitamleta hapa, nitakwambieni alichofanya yule mchungaji. Na kanisa kubwa kule Moshi. Tumeenda, Baba Jona anafahamu, tumeenda kwake. Yule mchungaji ana kitu cha kunikumbusha. Mimi nilipokuwa naokoka, unajua nilitoka Katoliki. Kwa hiyo nilikuwa na ile hali. Sasa yule alinisababisha mpaka naona aibu sasa kufuata. Sababu naweza nikakaa nyumbani siku hiyo, alafu akitoka tu ibada, safari ya kwanza ni nyumbani kwangu. Mpaka wakati huo unatamani kutoroka nyumbani, maana unajua tu nimekosa ibada, atakuja hapa. Hello. Amenisaidia. Kwa nini uji jamani, njoo, njoo, nakupenda. Yani bila anaingia. Yani unaweza kama huelewi pendo la Mungu, unaweza ukamuona ni ana roho nyingine. Ana nakupenda, nakupenda jamani, fani nakupenda, njoo jamani, yani unajua hata wanaochumbiana hawako hivyo. Sasa kajikuta sasa inabidi tu niende kanisani nimsalimie, nimefika leo. Tukaenda, akiwa ni kiongozi wangu ni shemasi. Bwana Yesu asifiwe. Akaamua sasa, akawa siku moja akaniambia hubiri kwenye fellowship. Kwa kweli ni ule upendo ulinifanya nipate ujumbe kwa mara ya kwanza. Nikafundisha, ilikuwa nimepewa dakika 20, nikafundisha dakika 50 na hakuna, yani akakaa tu akasema, jamani, kwa namna umefundisha sikutegemea ni wewe. Umeelewa ninachosema? Nilipata ujasiri, wakabaki kunisikiliza. Ibada ikaenda, ile ilikuwa ya jioni saa 1 hivi, fellowship ile saa 1 mpaka saa 2. Yani hata ikapitiliza, lakini walifurahi. Akaona huyu mtu kweli amesimama. Amesema hivi, kweli huyu mtu amesimama. Yesu wetu asifiwe. Yesu wetu asifiwe. Tuonyeshe upendo. Kuna mtu anakata tamaa kwa sababu haoni upendo. Kuna watu hapo ambao ukiwatafuta ni hawajapata tu mtu wa karibu. Tunafanya nini kanisa la Mungu? Kinachodumu ni upendo. Haleluya. Labda niulize. Ngoja nifanye vitu hivi.
Nilete tu mtu wa choo chake. Simama hapo, geukia watu. Wangapi wanafahamu nyumbani kwa Charles? Nyumbani kwake. Moja. Na wewe unapafahamu? Asi ni wawili, wawili. Maana yake Charles akaugua. Hatusemi hataugua kwa jina la Yesu, lakini akazidiwa ndani, pengine amekosa mtu wa kumpa maji. Akikosekana siku moja na asipopata Sauli, asipomkumbuka na Joshua, Charles anafia ndani. Haya, turudi pia. Njoo Dr. Blai. Hili ni neno la Mungu. Huyu ni mchungaji, mnampenda? Mnampenda? Wangapi wanafahamu nyumbani kwa Dr. Mlai? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Naona fahamu eh? Naam. Sawa. Kwa hiyo angalau, lakini nawaza kwamba ulienda kwa sababu ya tukio. Unajua kuna kutembeleana kwa kujulia mtu hali, sio mpaka apate tatizo. Rudi baba. Uje huku, uje huku. Naomba mumletee Biblia yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umenielewa ninachosema? Haya, naomba njoo mbele. Kama tutapona tuingie kwenye hatua. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Amri ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Nani anafahamu nyumbani kwa Ombeni? Nyumbani kwako. 1, 2, nyumbani kwako. 2, kweli. Una upendeleo sana. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hawa watu ambao hawatembelei wenzao ndio wanaolia baadaye kwamba kanisa hili halina upendo, hawatutembelei. Anza kutembelea wewe, utatembelewa. Bwana amen, nimerudi tumboni. Unachotaka kutendewa wewe, watendee wenzako. Nimeelewa? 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 Kila mtu amfuate mwenzake. Kila mtu amjali mwenzake. Na ndio maana siku moja nilisema kati ya kitu shetani anapambana nacho kwenye kanisa ni kitu kinachoitwa upendo. Sasa kosea sasa. Kosea tu uende umwambie witi nakupenda. Kosea. Hey. Niambia ananipenda mimi. Kuna tofauti kati ya I love you na I need you. Hallelujah. Hallelujah. Mtu akikwambia nakuhitaji ni tofauti na mtu anayekwambia nakupenda. Sasa ninaamuru hapa ili nione una mawazo gani. Amkeni wanaume kwa wanawake, ambizaneni nakupenda. Nijue kama una mawazo ya shetani au ya Mungu. Na mwenye aibu ya kusema nakupenda, huyo mwambie kwa sauti kubwa, amka. Kama sisi tunaitwa wapendwa na Yesu alitupenda, mwambie nakupenda.
Nawapenda.
Mwambie nakupenda, na kama ana tafsiri mbaya ana ushetani ndani yake. Namwambia nakupenda tu, naanza kuwaza huyu. Sasa mwaze sasa. Na mimi nakupenda, basi niwaze unavyotaka. Na mwenye aibu aibu ujue ana roho yake. Mbona hamjamwambia hata Osna nakupenda? Umekaa peke yako. Mwambie nakupenda. Haleluya. Yesu asifiwe. Kuna mtu amemisi tu neno nakupenda,
I love you too.
anaweza kudanganywa na chipsi mayai.
I love you too. Oh, zaidi.
Haleluya. Namwambia mtu nakupenda, analivuta tumboni. Kwani nakupenda ni tusi? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Nakupenda dokta. Amen. Haleluya. Yesu asifiwe. Kama huo shetani haupo ndani yako, piga makofi kwa Yesu. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tupendane. Ndio amri. Nenda kwa Mungu eti Mungu nakuomba, nakuomba, nakuomba wakati umpendi ndugu yako. Mungu anasikia maombi haya kweli? Ngoja niseme hivi, niseme huyu mtu nimemkuta amekosea, sawa. Kama nampenda nitamlinda, kama nampenda nitamfunika. Siwezi kueneza ubaya wa mtu, sio vizuri. Amegafilika, msaidie, mponye. Kama ni kumtubisha, mtubishe, muendelee na maisha. Na yule mtu hata kama amekosea anataka kupotea kabisa, Biblia inasema walio wanao karibu na kupotea warejesheni. Na anayemsaidia yule aliye karibu na kupotea akamrejesha, Biblia inasema atang'aa kama jua. Na ukimrejesha mtu unajiponya nafsi yako. Hello. Haleluya. Kuanzia sasa tutembeleane, tutafutane, tupigiane simu. Uliza tu hata umeamkaje. Maana saa ingine tunapiga simu tu kwa mtu, labda umeanza mahusiano ndio ile sasa, umeamkaje mpendwa, umeamkaje si mainani, my sweet si mainani. Ndio simu zinaenda. Kwa wapendwa, mimi nasema kwa wapendwa tuwasiliane. Hello. Hallelujah. Haya, niulize aliyonipigia simu wiki hii. Mkono juu. Aliyonipigia tu simu, umeamkaje? Moja. 2, 3, 4. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ukinipigia baba, Bwana Yesu asifiwe, unapungukiwa na nini? Tupendane kama Yesu alivyotupenda. Na wimbo wenzetu wanaimba, tupendane, tupendane. Unaimbaje wewe? Kumbusheni. Kama alivyo nanyi pia. Dokta, ukumbuke. Nanyi pia mpendane, tukiwa na upendo Mungu yuko nasi. Tupendane, tupe. No.
Kama una 1000 si unigawie 500? Yaani wewe unataka kula yote na mimi sina. Aliye na kanzu ampe mwenzake na nini? Aliye na joho ampe mwenzake na kanzu. Huu ndio upendo. Na tukiwapenda wale wanaotupenda tu, tunafanya jambo gani jema? Wapendeni hata adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, wala msilaani. Kuna watu mimi nikiwaangalia saa ingine naona ule upendo. Watu hata kutokee nini kanisani hawachomoki. Yaani watakuwepo hata itokee nini. Mimi nakwambia ngoja uamshe tu hata ujenzi hapa. Kuna watu hutawaona. Kwanza ujenzi, kuna watu walikimbia. Kuna mtu anaweza akafikiri ukiwa na moto umewaka hawezi kukaa kuuzima, anakimbia. Kama unaipenda nyumba yako, moto ukiwaka ukimbii, unatafuta namna ya kuzima. Kama unalipenda kanisa lako, moto umewaka, hata kama kwenye kwaya, hata kwenye popote, wewe zima moto. Huu ndio kulipenda kanisa lako, kupenda mtumishi wako, kupenda viongozi wako, kupenda idara yako, kupenda nyumba yako. Moto umewaka, uzime. Hello? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unajua andiko kuu nilokuwa nimepewa ni Wakorintho wa kwanza 13. Iandike, nikishindwa kuisema nitaisema kwenye maombi yetu ya wiki hii. Iandike. Nasema yale ninayosikia. Wakorintho wa kwanza 13 kuanzia mstari wa kwanza. Penda. Sasa naomba niseme sifa za upendo, ziandike hapo labda itakusaidia. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari ule wa kwanza. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika. Yaani wale wataalamu wa kunena kwa lugha, sikia hii. Kama sina upendo nimekuwa shaba iliyayo na upatu uvumao. Yaani huna chochote. Ifanye eti unaomba sana. Unaomba upendo wenzako. Huna chochote. Unajisumbua. Unapoteza muda. Unamchukia ndugu yako. Tena saa ingine mnasali kanisa moja. Ukikuta mwenzako amekaa huku, wewe unakimbilia upande ule. Ukikuta amekaa huku, wewe unakuja huku. Upendo huo kweli? Nenda basi mbinguni, hawaendi wenye chuki. Hivi ukienda kama unanichukia ukanikuta mbinguni utakaa sasa? Tutashuka jehanamu. Maana mbinguni utanikuta tena nimekaa kitu cha mbele. Tupendane. Tukikoseana tusameheane, mambo yaende. Hello. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Usijifariji na kunena kwa lugha eti mimi naombaga sana, nafunga na kuomba. Huna upendo, umekuwa kama tena hata kama unafunga huna upendo, unajisumbua, utapata na pressure, utapata na sukari, utaumia bure, utakufa. Hello. Tunapanda makundi makundi. Huyu ni mbaya, huyu ni mzuri, yule akawa hivi. Sikiliza, kama mwenzako amegafilika, saa ingine niliona Mama Abel siku moja. Kuna watu saa ingine wana vitu vya kujifunza. Akaja dada mmoja hapa amevaa kinguo cha ajabu. Sasa watu walimfuata, mama yule nafanyaje? Lakini anapenda kanisa, anapenda mchungaji wake, amekuja. Sasa wanafanyaje? Wakamfunge kanga? Hapana. Akikaa yuko uchi. Sasa yeye mama yule akamfuata, anaangalia, akiwa anaangalia mtoto wake pale nje. Kaanza kumwambia, mtoto wako mzuri, hongera.
Hongera, alikuwa ameshuhudia pia, hongera bwana, hongera. Akamwambia kwa kweli, akavutavuta ile sijui baby shawl, akavuta namna fulani akamfunika bila yeye hata kujua anafunikwa. Hello. Lakini mengine anajifanya ameokoka kuliko hata Yesu. Yaani atasema hii agent kabisa hii. Ni agent. Kuna watu, mwinjilisti mmoja ameingia kanisani tulikokuwa, yeye amevaa nguo fupi, kasuti fulani kafupi, mapaja yote yako nje, anahubiri yuko vizuri. Kwa watu wanamng'onga wanamng'onga. Mama mmoja yeye ndo alitoka moja kwa moja akamfuata. Mwambia, yani nisamehe kwa nitakayokuambia. Nisamehe kama utaumia, lakini mimi sisemi pembeni. Kaambia kwa nini? Mwambia watu wanaangalia, watu wanasema wewe unavaa nguo fupi, unafanya hivi na nini, wanakuongea sana unavyovaa hivi. Akasema mimi niliona watu wananitenga tenga, sikujua. Sisi kule Marekani tumezoea tu hivyo, kuvaa suruali tunavaa, tunaingia madhabahuni, kuvaa vimini tunavaa, ni kawaida. Kwa hiyo kumbe, asante kwa kuniambia, sasa hivi nitabadilisha. Nashukuru kwa kuniambia. Huyu ndiye mwenye upendo. Na yule mama akabadilika kwa mwinjilisti mzuri sana. Sijajua sasa hivi yuko wapi. Sasa mtu akija sema, angalia, unaona alivyovaa shoga, yani umetoka kanisani unarudi na angalia kile kinguo alichokuwa amevaa, angalia ule mzee alikuwa amevaaje. Wewe unaenda na hiyo story, sio vizuri. Huu nani wewe? Unakiangalia kibanzi ndani ya jicho la mwenzako, boriti la kwako. Unajua Biblia inatuonyesha hivi. Ngoja niseme hivi. Njoo Albert. Njoo na Joseph. Njoo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wetu asifiwe. Geuka kule. Hivi walivyo hivi. Anaona kilicho nyuma yake. Anakiona. Haya. Wewe msaidie kumtoa uchafu mwenzako. Kila mtu amtoe mwenzake. Na wewe umeelewa? Hawezi kuona, ila mwenzako anaweza akaona. Sasa ukiona huu uchafu wangu uliokaa hapa nyuma ya kichwa, unaenda kunitangaza. Kuna wakati mwingine unifunike basi. Hivi naeleweka? Naeleweka? Yesu asifiwe. Sasa wewe hutaona, na wewe unapomcheka mwenzako, kumbe na wewe wa kwako upo tu. Lakini kama tutapendana, wewe unaenda kuambia Joseph, kuna hii iko hapa hapa kichwani bwana, hey, imeleta namna fulani, unamtoa. Na huyu sasa akija kumtoa pia usianze kusema saa ingine wa mama sasa hivi kumekuwa na uoga, kwa sababu kuna majitu ambayo yakiona amekuja Sara hapa anamfutafuta hapa, asema huyo hata ana sijasema lakini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Naomba mrudi. Nimeelewa. Nimeelewa. Unasema kwa lugha, lugha ipi sasa? Hapa kila mtu ametoa cha mwenzake. Tumeonyana bwana, kile ulicho naona kile kinakuwa hivi. Yule mtu anakuwa na anajisikia kweli, nakushukuru ndugu yangu. Unajua kuona mtu unamwambia jambo anasema nashukuru ndugu yangu, nilikuwa sijui, nakushukuru. Mungu akubariki sana.
Lakini nenda kamseme, unamuua. Kuta tu kiroho yuko msasa kanisa sikanyagi, wambea tu wale. Mimi bado unanipenda? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Basi leo ukiona shida, hebu njoo kwa mfano. Ngoja. Njoo mbele. Njoo. Njoo. Nayaweka mambo yako mifano. Njoo na kikoi chako. Yesu wetu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Umemuona leo amevaa kanguo kafupi. Usimseme. Natoa mfano, hajavaa fupi, anatoa mfano. Sawa sawa, eh? Ila unaweza ukamwendea. Leo umependeza. Yaani kwa kweli huyu aliyekusuka fanya vizuri sana. Alafu na nguo uliyovaa ni nzuri aisee, lakini huyo fundi bwana, yaani huyo fundi ningemjua mimi ningemshughulikia. Alipunguza hiki kitambaa, najua ingefika fika hapa. Yaani huyo fundi bwana, siku nyingine ongea naye. Yaani unamtengenezea alafu anajua kumbe, lakini ujumbe umefika na hujamuumiza. Tuonyane kwa upendo. Umenielewa? Kwa wewe umevaaje? Sio. Na pengine unaweza ukawa umemdhalilisha hata mbele ya watu, hujamponya, umemuua. Unaweza ukamnyima hata ujasiri wa kusimama mbele ya watu kwa sababu tayari umemdhalilisha. Ngoja nikwambie, kuna mtu anaweza akaona huyu mtu yuko sawa tu, lakini utakayekuja kumshtua ni wewe uliyeongea mbele yao. Kwa hiyo tuwe makini. Au basi muite yule mtu pembeni tu, ongea naye kwa upole, kwa utaratibu. Haleluya. Haleluya. Haya, umekuta nani? Chukua kikoi chake basi mfunike. Usianze kusema unajua unajua. Kama mbarikiwa sema amen. Sema amina kubwa. Yesu asifiwe. Tupendane kuanzia leo, tutembeleane. Tunaingia mwezi wa 8. Hakikisha umejua kwa mpendo aliyeko hapa. Kwa wale vijana, mnaweza mkatumia ule utaratibu wenu. Vijana wawili wa kiume mtembeleeni binti mmoja. Mabinti wawili mtembeleeni kijana. Hello. Baba na mama tembeleeni mtu. Na kwa nini tunafanya hivi? Ili kwamba pia tulinde ushuhuda. Kwa sababu dunia ina watu wanaoingia kule nyumbani, sasa wanasema huyu ni mtu wake, huyu ni Sasa ili isilete tafsiri ya kuchafua jina la Yesu, nendeni mabinti wawili tembeleeni kijana. Acheni hii mambo ya kujitenga eti tunalinda utakatifu wakati ndio tunafanya uovu uliopitiliza. Hello. Haleluya. Haleluya. Hakuna maombi yote hapa, hakuna kunena kwa lugha, hakuna ufanyaje kama hatuna upendo. Chochote unachofanya hakina thamani, hakiko. Haya, naomba nitoe mfano. Okay, naomba niseme hizi sifa. Oh, okay. Haleluya. Japosema mstari wa pili Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa pili. Nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote nikiwalisha na kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Upendo uvumilia. Sifa ya kwanza ya upendo, andika kuvumilia. Tunavumiliana. Tunavumiliana. Upendo kuvumilia.
Kuna mambo hatutabezana, tutavumiliana mengine, kwa sababu pia tumetoka makabila tofauti, tabia tofauti, malezi tofauti, tuvumiliane. Yawezekana mwingine anavyoongea hamuelewani, mvumilie, chukuliana naye, itakuwa njema. Upendo huvumilia. Lakini namba mbili, sifa ya pili ya upendo, hufadhili. Upendo hufadhili. Amen. Amen. Upendo hufadhili. Mimi I wish ningekuwa, kuna wakati tu natamani hata kile kidogo nilicho nacho nikitoe. Huwezi kunielewa sana. Nilikuwa na mchungaji wangu akashangaa nimefika garage. Ni vijana nikamwambia kusogezeni mkono, nauliza mko wangapi? Ya tuko 6. Nikachukua machungwa nikawapa kila mmoja. Chukueni. Upendo ufadhili. Kuna wakati mwingine naweza kuwa na fedha tu nikaamua hata 2000 chukua ukanywe soda. Sasa lazima awe. Kuna wakati mwingi nimejisikia pia wakati mimi kuna wakati natokaga na napanda hata haisi kabisa. Na natoka napanda haisi kwa mfano kama kuna tukio au labda gari nimeiacha, basi niko na gari nikachukue gari, naweza nikapanda. Lakini napanda angalia, au nakunywa soda mahali naangalia mtu mbona amekaa kiasara hasara hapa. Nasema na huyo mpe. Au tunakula hapa, simjui. Simjui. Kuna wakati wetu tukasafiri tukaenda kwa kula, unaona mtu unaona tu huyu mtu hana hela mfukoni huyu. Mwambie sasa, wewe kula chakula unachotaka nitakulipia. Simjui. Upendo hautuambii tuwapende tu wanaotupenda au ndugu zetu. Tuwapende wote. Kwa hiyo maombi yetu yanayoanza tarehe 1 ambayo itakuwa Ijumaa ya wiki hii, tarehe 2 Jumamosi, tarehe 3 Jumapili, ni maombi ya kuturudisha kwenye pendo. Kumpenda Mungu na kupendana sisi kwa sisi. Na tutayarusha pia hewani. Bwana Yesu asifiwe. Upendo, kwa hiyo unafadhili. Sifa ya pili unafanyaje? Upendo hauhusudu, maana yake hauna wivu. Yaani kuna mtu mimi nakwambia kuna watu mpaka wana wivu kwa mchungaji wao. Mtu mmoja na watu fulani wakaa kikundi fulani, twende tunataka tupeleke masofa pale kwa askofu. Anasema achane bwana. Napeleka wapi? Yeye mwenzetu anasomesha. Sisi tunapeleka Kayumba, achana naye. Nini tena? Ambao unakesha kwa ajili yake, unamuombea usiku na mchana, lakini anapinga yale mafanikio. Na magari bwana, sisi wenyewe tunapuyanga kwa miguu. Upendo hauoni wivu. Kuna siku dokta aliniuliza jambo wakati gari yangu moja na kabla haijaja ya kwake ndio iliwahi. Kwa hiyo nikawa naiombea sana ile gari na nikamwambia imekuja ina shida fulani, naiona shida hii, na ilikuja kudhibitika mpaka inafika, namueleza ina kila kitu mpaka ikafika. Nilifurahi hiyo siku amepata ile gari, imekuja gari, nilifurahi sana. Yaani usiku hata nilikuwa na furaha ambayo hata usingizi haukuja ile furaha. Sasa kwa namna nilivyofurahi, ya kwangu inakuja miezi au mwezi baadaye au miezi miwili inakuja baadaye, sikuishangilia. Akaniuliza, mbona sasa ya kwako unaonekana huishangilia huifurahii kama ya kwangu? Mimi ukibarikiwa wewe na kuonea wivu nini? Mtoto wako akasoma akawa daktari, akawa nani, hata akawa rais, na kuonea wivu nini? Kwani lazima watoto wetu wote wakae marais? Hujanielewa nilichosema. Sikiliza, leo kuna mapolisi sio ndugu zetu, lakini kwa sababu wapo pale Kuna wakati wanatusaidia. Tunafika mahali unaweka oda tu gari hivi, anasema huyu ni askofu wangu, huyu ni nini? Nina mkuu mmoja wa kikosi cha usalama barabarani akaniambia, ukienda barabarani popote ukikutana na shida waambie mimi ni mchungaji wa fulani. Umenielewa? Sio lazima awe ni mtoto, lakini si unaona sio ndugu yangu, lakini amenisaidia. Wewe unaenda pale hospitali umemkuta nani pale, njoo daktari, sema dokta sasa huyu ndio umemkuta dokta, kwa kuwa anakufahamu ukamnyokea, si unaona anakuhangaikia, lakini sio ndugu yako, sio nini, lakini anakusaidia kwa sababu anakujua. Sema unamjua. Au naona unasema na ngoja nimpigie dokta fulani, Dokta Mlai pale. Walionielewa sema amen. Mwenye gari wakati mwingine mimi nimenunua gari, lakini saa nyingine ile gari yangu ni kama gari, ni gari ya kanisa, sio kama, ni gari ya kanisa. Imekuwa ya kanisa kwa sababu gani? Kuna wakati amezidiwa mama pale mjamzito, baba, mambo yamekuwa hivi. Alafu unaamshwa saa 8 ya usiku. Alafu ameshakariri gari yangu, asema ukienda na gari ya askofu uchelewe kujifungua, unajifungua saa hiyo hiyo. Hana tatu asema natamani niende na gari ya askofu. Sasa na kweli. Sasa hiyo gari sikununua kwa ajili ya kanisa, lakini automatically nimepewa kwa ajili ya wengine wafaidi pia. Hata huduma nilionayo mimi, kuhubiri kwangu, kuombea kwangu, sijapewa karama hizi na huduma hizi niwaombee watoto wangu. Nimepewa kwa ajili ya wengine. Tunapewa karama zile kufaidiana. Tunapewa magari yale kufaidiana. Tunapewa nyumba zile kufaidiana. Tunapewa fedha kufaidiana. Basi wewe uwe faida kwa mwenzako na mwenzako awe faida kwako. Hello. Yesu asifiwe. Upendo, upendo, ufadhili. Mweze mwenzako wewe unatoaga. Hello? Haleluya. Nilikwambia mwingine hata kwa mchungaji wake. Kuna mtu ambaye saa nyingine unaweza ukampigia simu asipokee. Sasa mchungaji akaenda nyumbani kwa mpendwa. Oh, mwanangu, odi odi. Kuingia, oh, karibu karibu mchungaji, karibu baba, karibu sana, karibu. Na wale wa kuchuchumaa, karibu. Baba, karibu sana, lakini samahani leo hatuna hata chakula. Yaani tu, labda utatuombea Mungu atupe, kwa sababu tu hatuna hata chochote, ungepata baba yetu. Sasa mchungaji anaendelea kuongea, mambo mara akaona moshi kwenye mvungu. Sasa anachungulia mvunguni akaona sufuria. Akajua hapa asiye na upendo ameficha. Sasa asema jamani, nafikiri tunapokaa hivi na njaa mnayo, hebu tumuombe Mungu afanye muujiza wa chakula. Fungeni macho wote. Baba, kwa jina la Yesu, akaingia akatoa sufuria mvunguni akaiweka mezani. Kumbe kulikuwa na ubwabwa. Sasa akamwambia amen. Basi Bwana ametujibu kwa chakula, chakula hicho hapo. Ingekuwa ni wewe. Yesu asifiwe. Hata kama ni kidogo, usiwanyime watu, kuleni. Umenielewa? Kuleni kile kidogo kilichopo, tushare pamoja. Umekuja kwangu, sahani ndio hii kimebaki, chukua kijiko na wewe chukua kijiko, tule pamoja. Huu ndio upendo. Basi umekuja huna, mimi mtu akija kwangu nataka 300,000, najua huyu hali alionayo hawezi kuipata kunipa. Sasa ndugu yangu, kwa kweli mambo yamebanana hapa, kuna vitu vinaendelea, ila mimi nakuombea kwa Mungu.
Amekuja dada mmoja hapa, hata nisahau, akasema ameolewa kwa watu fulani, siwataje, lakini hawamuelewi, mama yake anaumwa, hawamwangalii, mume wake hana haja na mama yake. Akaniambia, akapiga magoti hapa analia, baba niazime tu 150,000, naomba nikopeshe tu nipate yule na mama yangu kweli akadungwa hiyo sindano, si mapafu yamejaa maji na nini. Analia, alitarget hivyo. Nikaona namsaidiaje? Nikimpa laki nampoteza. Hata kama namwalika kanisani, akishashindwa kunilipa hata atanikwepa na kanisani hata kuja. Unajua kuna biashara nyingine ukikopesha unafukuza wateja. Nikasema sikiliza, mimi hela ya kukupa hiyo 150,000 sina. Na sio kwamba sina, majukumu yamebeba zile hela, ila mimi nina namna ya kukusaidia. Uko tayari? Ndio. Nikamwambia chukua hii 10,000 na kuombea kwenye hii 10,000, na ukienda kuna watu kadha wa kadha utaenda waeleze jambo hili, na kila utakayemweleza atakusaidia, utapata fedha zaidi ya hii. Akapiga magoti hapa, nikamwombea na 10,000 nimempa. Baadaye akarudi nyumbani, mimi sipo, anakuja kutoa ushuhuda. Maana yake sio 150,000 tu, alienda kwanza mtu mmoja pia 40,000 hiyo hapo. Mwingine akaambia kuna 100,000 hapa. Kwa alipata zaidi ya 200,000. Akasema kweli Mungu wako ni mkubwa. Hivi huyu mtu anahitaji injili kubwa kuja kanisani? Hello. Yesu asifiwe. Ufadhili. Haya, wewe unaweza kusema unataka mfadhili, wewe unafadhili wangapi? Wangapi? Okay. Nasubiri mzungu aje. Mtoto anaenda shule. Kwa mfano, unataka Mungu awafadhili watoto wako. Mtoto anaenda shule. Kaunta book moja ni shilingi ngapi? Basi imezidi sana ni 5,000. Sawa? Imezidi. Kalamu moja shilingi ngapi? Sura kalamu za 200. Chukua 1,000 nunua kalamu 5. Mwambie na mimi. Yaani unaweza kuweza akaja mwanafunzi hapa kasema jamani, naongea habari ya ufadhili, upendo na fadhili. Niangalie kwa huruma, nimetumwa na Bwana. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kasema okay, mimi naomba kalamu zako za shule nitakununulia. Uwezo wako ni mdogo, bado kalamu unaweza ukanunua ushindi. Haya, wewe bwana, madaftari yako mimi nitakununulia. Wewe bwana, soksi zako za shule nitakununulia. Wewe sketi yako au suruali yako ya shule au suruali na shati lake nitakununulia. Wewe nitakununulia sweta. Yaani upendo, ufadhili. Upendo ni fadhili. Kwenye upendo ufadhili kuna pointi hii kwamba nakumbuka yule jamaa aliyekuwa ametoka Yeriko akapigwa na majambazi njiani. Alipopigwa na majambazi wakamgaragaza wakamtupa chini. Akapita mzee wa kanisa akaenda, hakugusa. Akapita kuhani naye akaenda, hakumgusa. Lakini akaja Msamaria mwema. Okay. Sisemi akaja Msamaria, ila akaja Msamaria mwema. Maana kuna tofauti ya Msamaria na Msamaria mwema. Kuna tofauti ya mtu na mtu mwema. Wengi ni watu lakini sio wema. Haleluya. Akamchukua akampandisha kwenye punda wake, akamfuta jeraha, akampeleka kwenye nyumba ya wageni. Akasema, naomba mumtibu, mpeni matibabu yote anayotaka, na gharama yako iko wapi? Fadhila yako iko wapi? Mungu atusaidie. Haleluya. Basi upendo hautakabari, haujivuni. Andika, upendo haujivuni.
Haujivuni. Haujivuni. Sifa mojawapo ya upendo, haujivuni. Cha kujivuna. Unajivunia kipawa. Eti kwa sababu umekemea mapepo na yametoka, unajivuna. Unajivuna na vishilingi 500, vijisenti. Mimi hata unipe milioni ngapi, sijajifunza, sijafundishwa kujivuna. Hello? Pamoja na vyote, kuna aina ya maisha. Kuna rafiki yangu nilikuwa naongea naye, ananiambia, Bishop wewe ufanani kabisa. Alikuwa anaangalia kwa kikao makundi ya wachungaji. Nimeenda pale na maaskofu, nimekaa na sijapiga suti, ni kwa kawaida. Sasa siku anakuja kugundua nimemuita hapa akafundisha rafiki viongozi hapa. Aliniambia wewe una kitu cha kujifunza. Mpaka leo mimi ndio mshauri wako. Mmoja apate 10,000 tu mfukoni. Anainua mabega. Hii gari shilingi ngapi? Nina hela ya kukununua wewe pamoja na familia yako. Huko amepandisha mabega. Upati zaidi wewe. Unajivunia akili, elimu. Hata kama umenichukia sema amen. Upendo haukosi kuwa na adabu. Kwa upendo, sifa mojawapo ya upendo ni kuwa na adabu. Kuwa na adabu. Acha dharau dharau. Acha kudharau watu. Acha kunyanyapaa watu. Ninasikia kuogopa sana. Hasa kwa watu wa Mungu, ninasikia kuogopa. Anakuja mtu labda aliugua au alizaliwa namna fulani, ni mlemavu au ni mnene sana, mazingira fulani. Na wale wanasema si mtoto tembo mfano. Sasa unakuta mtu anasema, yaani angalia mwenye hata shape hana. Nakwambia hii yani amevaa utafikiri ni ufagio umefungua chelewa. Na chelewa imefungiwa taulo. Maneno unatoa wapi? Tusi. Hivi kuna mtu asiyeenda kaburini? Kwamba huyu ni mrembo haendagi kaburini? Hello? Wazuri na wale unaowaona wewe wabaya wote wanaenda kaburini. Utazikwa tu. Sasa unaringia udogo wetu, angalia hii shape ni wewe unaongea na mtu wa shape hii. Mimi siongei na watu wasio na hela bwana. Si tuna hela. Huyu maskini maskini wako. Kuwa na adabu. Mwambie mwenzako shika adabu na ikushike. Upendo hautafuti mambo yake wenyewe. Takie mema na mwenzako. Acha ubinafsi sasa. Upendo una sifa ya kutokutafuta mambo yako mwenyewe. Hivi ukiambiwa kuna mahali kuna milioni 10 zinagawiwa, utaniambia? Unaweza ukapiga simu nyumbani, hebu njoo mara moja. Utaita ukoo wako na mimi umeniacha. Unataka kujikusanyia. Nimesema ukiwa na gari sio lako ni letu. Ukiwa na nyumba sio yako ni yetu. Mimi gari yangu ni gari ya dokta, na gari ya dokta ni ya kwangu. Nikiitaka wakati wote hanizuilii. Na hata wakati napeleka mtoto shule nimwambia nataka gari, kwani gari ya abiria, na akanipa gari ni ya kwangu. Hello. Pesa alizonazo si zake mwenyewe, ni zangu. Haleluya.
Haya, upendo hauoni uchungu. Unajua maana yake? Kuna mtu anaweza akakupa kitu hivi, imekuwaje nikatoa? Ila kwa mtu unayempenda unafurahia ulichokifanya. Uone uchungu. Uone uchungu kwa kitu unachokifanya. Lakini pointi nyingine, upendo hauhesabu mabaya. Hapa hata kama nitamalizia hapo sawa. Kwa nini ninaona shida ya rafiki yangu, shida ya mshirika mwenzangu, naona shida ya mtu yote ambaye wewe unaona ana shida, sababu umpende. Jibu tu, umpende. Ninayempenda hata kasoro alionayo sitaiona. Ninayempenda hata kama ni kipofu sitaona upofu. Na kwa sababu hiyo, kama sijaona makosa sitamsema kwa mabaya. Unaona mabaya, yani sikia, kama tutatafutana ubaya, kila mtu ana baya lake. Yaani tafuta tu. Utakuja hapa utasema, yaani unaona dokta alikokuwa amevaa juzi, amevaa shati hata unaona hata tai ya kuvaa, akavaa sweta kabisa, yaani hii haikufanana kabisa. Nimetoa mfano sasa, isije ikawa ndo gumzo yako baadaye. Nimetoa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza yaani utatoa vikasoro kasoro. Kuna vitu utavihesabu hesabu. Hata akipendeza wewe uonagi kupendeza. Hello. Hauhesabu mabaya, upendo. Hakuna sijui cha sura imekaa hivi, sijui ana makengeza, haitoki kwenye upendo. Wewe unaona jema. Mimi nasema hivi, ukiwa na watu ambao wanaishi kipinzani pinzani ni wabaya sana hata ndani ya kanisa, kwa sababu hakuna kitu chema. Unajua hata rais wetu wa nchi tumuombee, yeye atajitahidi. Nilipita, nilikuwa naenda Moshi juzi hapa Ijumaa, nikaona barabara zinatengenezwa, kapita zile diversion barabarani, lakini kuna mtu anaweza sema pale, asema huyu rais hana chochote, angalia hali za barabara. Tumtie moyo hata kwa hicho kidogo anachofanya. Na mtu atakuja hapa, ili kanisa ni zuri, lakini angalia pale pawazi kabisa pale, hii kanisa ni zuri, huu mlango huu, yani hakosi kasoro. Hii barabara hii ni nzuri, lakini angalia sasa, angalia yenyewe inaufa, kuna sehemu inaufa. Tutie moyo hata kwamba ipo basi inaufa. Ni baridi zimezuia. Amen. Yesu wetu asifiwe. Yesu asifiwe. Tunaomba Mungu atusaidie. Na yale maombi tutaomba, kila mtu afunge. Kweli turudi kwenye pendo. Tumepoteza. Tumempoteza Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hatupendani, hatupendi wengine. Usione mtu ana shida yote umseme. Hata kama amekosea mrejeshe kwa upendo. Nenda akazungumze. Isiwe bango, usishike bango jamani, la kusema nilimkuta kilabuni. Mimi kuna wakati nataka kumsaidia mtu, sitaki hata mtu mwingine ajue. Kuna watu wengine huwa na mimi Mungu amenipa unabii wakati mwingine. Kwa hiyo naweza kupata jambo la mtu nikamuita mimi kama mimi. Kuna watu nimewahi kuwatenga hapa hata hamwezi kujua. Afu nikawafungua tena mimi mwenyewe. Nawaweka okay, nakaa na kwa nini umefanya, kwa nini, namfundisha, nampa maelekezo, omba, na anafurahi kwa sababu sikumdhalilisha. Tunalazimikaga wakati wetu kutangaza watu huku kulingana na jambo lilivyoleak, kwamba tumeleak kiasi kwamba lazima tuonekane tumechukua hatua, maana lipo tayari. Lakini kuna jambo tunaliendea taratibu, nafika Mpendwa, njoo hapa. Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kwa nini iwe hivi na hivi na hivi? Tunamalizana. Okay, sasa wewe kuanzia leo ulikuwa unaiba usiibe. Ulikuwa unafanya usifanye. Utakaa pale, nataka nikuangalie mabadiliko yako. Kesho tena naambia okay, nimeona, rudi. Umemsaidia. Hello. Hallelujah. Lakini unaanza kusema, hey, unajua yule ni muovu, ni mwasherati kabisa. Alafu unapofanya hivyo utakuja kuangukia hiyo dhambi. Ngoja niwaambie, watu wengi waliotuhumu, nimekuwa nikifuatilia watu wengi waliotuhumu wenzao kwa mabaya, wao ndio waliangukia kwenye yale mabaya. Nina mifano mingi tu. Yaani kile kile walichotuhumu wenzao wameangukia hapo. Sasa nani amekuambia ujihesabie haki? Nani amekuambia dhambi ni kunywa pombe tu, dhambi ni uasherati tu? Mimi nikiwa na ushindi namshukuru Mungu. Siwezi kujivuna eti mimi nashukuru Mungu amenipa neema kwamba unajua wako watu wanajichanganya, mpaka watumishi wanajichanganya. Sasa Mungu amenipa neema, siwezi kuijivunia kwa sababu hata wale wanaoanguka ni watu kama mimi. Juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja, askofu mmoja ananieleza, wanapenda sana kunieleza vitu fulani fulani. Akaniambia vile huyu amezaa na mtoto binti kanisani, na huyu amemtoa mimba yule, huyu amefanya hiki. Nikaongea naye akanieleza, nikamwambia sasa, kwa nini ulipeleka kwenye umoja wa wachungaji? Akasema sasa ilikuwa, kaambia hapana. Ulienda kusuluhisha ndio. Wewe ndio ulienda kusuluhisha ile ndoa. Kwa nini ulipeleka? Ndio nikamwambia sasa watatengeneza, lakini wewe umeshaharibu. Kwa sababu watu huwa wanaenda na dhambi ya mtu ya jana, hawaioni leo. Ngoja niwaambie, kuna watu tunawaona watenda dhambi huku, tutawakuta mbinguni. Kwa sababu ametubu, amemalizana na Mungu wake. Unaweza kuhukumu hapa, lakini kumbe ulishatengeneza na Mungu usiku. Mbinguni unaenda. Lakini kuna watu wana vidhambi vyao, wanatembea tembea kwa siri. Waasherati wako wa siri tu. Biblia inasema wana juhudi nyingi katika kufanya maovu, yani wanatumia akili nyingi kufanya maovu, yani wanatafuta namna ya kujificha, twende Moshi, twende Boma, twende wapi, lakini hata Mungu huko pangoni anakuona. Haleluya. Alafu nataka niwaambie ukweli, wanaopiga watu sana wakisema wenye dhambi, wao ndio wenye dhambi wa kwanza. Nenda akae na wakati wanapiga wezi, yule anayeshabikia kupiga sana ni mwizi. Na wengine anataka apige hata afe ili asije akamtaja. Maana anajua akipigwa pigwa atamtaja naye. Kwa unaweza kusema mwizi mwizi, akafika huko huyo, kumbe naye anapiga anasema life ili sisi tukatutaja, maana tuliiba wote.
Amina.
Mnanipenda? Nalipenda neno hili. Talifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuhesabu hesabu mabaya. Hello? Nataka tu ni acha kuhesabu nini? Mabaya. Na kama Mungu amekupa neema, wewe usijivune. Usijivune. Kuna magonjwa mengine yatakuwa kwako kwa sababu wewe unajivuna vuna tu. Kwanza waone wenzako ni wenye haki. Waamini wenzako. Usiwahesabie mabaya. Usiwahesabie hatia. Ila kama wamekosea, nenda kawaonye kwa upole. Wasaidie. Mtu wa kwenu amegafilika, mwendee wewe, zungumza naye. Amekushinda, chukua na mtu wa pili, nenda naye. Amekushinda, nenda na mtu wa tatu. Mwisho mlikabidhi kanisa. Na mwisho mfanyeni kama mtu wa mataifa. Maana yake kama amedhamiria, amedhamiria. Mimi nimekuwa na watu ambao wanakuja, anakuja. Kwa mfano alikuwepo mtu mmoja ni mshirika, akawa haji kanisani.
Nikaambia mpendwa, vipi? Shughuli nyingi, sijui nini, sijui nini. Nikaamua kumsemea, nikamwambia na kuona hauko kwa kawaida. Naona kuna anguko la tatu fulani mahali fulani. Akaniambia, baba, naomba nije nikutafute. Utakuwa ofisini saa ngapi? Utakuwa ofisini saa, naomba nitakuja ofisini. Akaamua kuja. Haleluya. Alipokuja akajiexpress alivyo, ananiambia hata sijui imekuwaje, naona aibu, hata nikija kanisani najiona kama, yani najiona niko uchi kwa sababu ya hiki nilichofanya. Nikamuongoza toba, nikamuonya mazingira yake yasirudie, na nikamwambia sikutangaza, ila tengeneza na Mungu. Mungu atakuja kukuaibisha ukiendelea. Akatubu, nikampa maelekezo, akaingia mpaka kwenye mfungo, akaingia wa siku 3 kavu, akatengeneza, akarudi vizuri, akapona. Lakini ndio ile sasa ukuja tena ole sasa. Kuna watu watasema nimeonyeshwa. Anakuja akisikia habari ya wito, nimeonyeshwa una uzinifu wewe, unaonyeshwa. Alafu hasemi, anaweza akasimama hapa. Akasimama hapa akasema, wewe njoo, nimeonyeshwa wewe. Mike kugundua kwa nini napata ujumbe wa mtu, kuna wengine na mute mic, naongea off mic. Kuna vitu vingine siwezi kuvisema moja kwa moja. Naongea na mtu, bwana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Tengeneza. Kwa sababu unataka kumrejesha, sio kumrarua. Ndio shetani amemkamata, wewe usimsaidie shetani kazi. Tupendane kama Yesu alivyotupenda. Tukae katika pendo lake. Naomba usimame. Sasa utasimamia eneo la sadaka, alafu ndipo tuende kwenye maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kumtolea Bwana, ni wakati wa kumbariki Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu simama kwa miguu yako, naomba uje na moyo mkunjufu wa kumbariki Bwana.